Yeah.
Yeah. Okay. Kitu kingine ambacho nilikuwa natamani unijibu na unisaidie. Mimi nimekuambia kwamba mimi ni moja kati ya wasoma comment wazuri kwenye mitandao ya kijamii.
I remember that. Yeah.
Sasa kuna comment pale nimeziona zinamhusu Lona, kuna comment zinakuhusu wewe hapo katikati. Lakini kuna moja ambayo niliiona na nikasema nitakuuliza.
Yeah.
Kuna watu ambao wanasema huyo dada itakuwa ana uwezo ndio maana huyo kaka ameenda.
Ameenda kumuoa.
Yaani kwamba kuna namna unatafuta
Slope. Waswahili wanasema slope.
kitonga fulani kwamba utelezee kwamba binti maisha yako vizuri, yako safi, na mimi kiukweli sikatai Lona yuko vizuri.
Yeah. She's good.
CPA by the way. Baby.
She deserves her respect, yeah.
Yeah, CPA tunaongea na CPA Lona.
Anaitwa CPA Lona. Yeah, perfect.
Yes, so nikasema one day nikikutana na wewe, kwanza je, inakusumbua watu kuwa na huo mtazamo kwamba uko naye kwa sababu yes you are after something, lakini pia kitu cha pili, na Lona pia nitatamani kujua kama naye inamsumbua, lakini kwako natamani kujua je, inakusumbua na je, huu mtazamo kwa wewe unauonaje?
I'm after something.
Kwangu kwa kweli umekaa vibaya, umekaa mweusi mweusi sana, sijaupenda.
Imekaa vibaya.
Yes, imekaa vibaya at all. Yes.
Yeah, okay. Well, actually there is that. Ninakutana sana na hiyo kitu.
Okay.
Even from our closest people. Very close people.
Oh. Oh my God.
Kuna mtu unaweza kumkuta hivi anasema hadi unajiuliza, da, huyu mbona nilidhani ananifahamu sana.
Oh my God.
Naye anaweza kuongea hivyo. Unajua? Sema ninamshukuru Mungu, moja, nina neema hiyo. Mimi ni ngumu sana mtazamo wa mtu mwingine kuni affect. Ni challenge sana. Yani it's a very big challenge. Yani na kama kuna mtu anakusudia kuni trap kwenye hiyo kona, I can tell yani ana kazi kubwa sana kufanya. Ana kazi kubwa sana kufanya. Na ninashukuru Mungu pia nimekutana na Lona. Nimpe maua yake. This girl is so unique. Very unique. Now I know kwa nini Roho Bwana, and in each and every day ninayoishi naye, ninazidi kuelewa kwa nini Roho Bwana aliniambia unatafuta ambacho nimeshakupa.
Nimeshakupa.
Sababu I'm telling you, aina hii ya mwanamke akilini mwangu nilikuwa najua hawapo tena. Yaani kama ambavyo kuna watu waga wanaamini hakuna vijana fulani hivi hawapo. Nimesoma soma comments kidogo pale. Watu wakawa wanasema, hivi kumbe vijana kama bado wapo, sijui nini, nimekutana nazo hizo.
Oh, kumbe hawa vijana wapo.
People are still there, I say. Yaani waga kuna namna Mungu anatunza generation yake. Haijalishi how wicked the world is. Kuna generation ya watu fulani hivi Mungu anao. Asikwambie mtu. This lady has come to prove that to me. Mimi nilivyoachana yule dada, niliinvest sana kwa yule dada kwa mwanzo. Sio hela. I was not so good at that time. Nilikuwa bado najitafuta sana. Nimeanza kwenye yale mahusiano, nilikuwa na date, nilikuwa nasoma bado. Kwa hiyo nilikuwa najitafuta sana, umeelewa? Lakini naposema niliinvest, nimekwambia mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi ninajua true investment iko wapi.
Yes.
Even if the Bible tells me kwamba pesa huleta jawabu la mambo yote, lakini ninajua kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Umenielewa? Kwa hiyo when I say I invested in her, ni kwa sababu ninajua how exactly things has to go right. Pesa is not the first ground. Yani sio kitu cha kwanza, sio muhimili wa kwanza wa mahusiano. It's just that people has to understand it, unajua? Kwa hiyo when I'm saying I invested kwa yule dada, namaanisha niliinvest hii knowledge, hii reality, hii truth. Ndicho nilichokiinvest. I'm a teacher, I love teaching. Sawa? Even with my girl, I used to teach her a lot of stuff. Sio kwa sababu she doesn't know, we just add up knowledge, unajua?
Yes.
Kwa hiyo hata kwenye hii kona ya kuwa firm kwenye maamuzi yetu, kuto kuangalia watu wanaongea nini, kwa sababu it was worse, it was intense.
Yeah. Okay.
Nitakugusia hiyo story kidogo. Sasa I was the one telling her like, no, hii kitu tunatakiwa tuihandle hivi. People won't stop talking. Namwambia, imagine, jitoe kwenye nafasi yetu, wewe uwe mtu wa tatu, wewe ungeongea nini kuhusu haya mahusiano?
Yeah.
Probably you would say the same thing. Unajua binadamu negativity iko karibu kuliko positivity.
Positivity.
Ukiona mtu anawaza positive, ujue ametumia nguvu kabla ya kuwaza. Yaani wakati anachakata mawazo yake kwenye akili yake, Aliweka extra push pale ndio akaweza kutoa positivity.
Mm. Mhm.
Lakini shetani yuko karibu sana na watu kuliko Mungu alivyo karibu na watu.
Mm.
Shetani huwa angoji akaribishwe.
Mm.
Mungu ni mstaarabu, ukimkaribisha ndo anakuja.
Mhm. Mm.
Shetani doesn't have that time.
Mm.
One mistake, one goal. There is a loop he just gets in.
Mm. Mm.
Umeona, ndio maana watu wengi wanaweza kutoa negativity kuliko wanavyoweza kutoa positivity, kwa sababu positivity doesn't come out by itself.
Mm. Mm.
Positivity has to be empowered by the light, by the power of the light, by the power of God.
Yeah.
And the power of God doesn't come in a person hivi hivi.
Mm. Mm.
Nguvu ya Mungu lazima ingie kwa mtu, kwa mtu kuikaribisha.
Yes.
Umenielewa? Kuikaribisha nguvu ya Mungu ni jitihada.
Mm.
Sawa?
Mhm.
A lot of people doesn't know that. Na hata wachache wanaojua bado hawawezi kuitumia.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio maana unakuta watu wengi, muda mwingine unakuta hadi watu wa Mungu wana spit negativity.
Mm.
Why? Kwa sababu negativity iko karibu sana, sababu adui anaileta tu, anaisukuma.
Yeah.
Yani sio wao wanaosukuma ile negativity, adui nyuma yao anaisukuma sana ile negativity.
Mm.
Wakati Mungu haisukumi positivity. Mungu anataka mimi na yeye tuisukume positivity.
Mhm.
Adui, mimi naweza nikaa nimekaa nimetulia hivi, yeye ndo anaisukuma negativity full, yeye anafanya kazi kwa 100% nyuma yangu.
Yeah.
Wakati Mungu ni mtu, ni mtu, nikisema ni mtu nisije nikawachanganya watu. Lakini God is okay, he's a person. Yeah, lakini ni okay, ni roho.
Mm.
Mungu ni roho ambaye anataka tufanye kazi sambamba kwa pamoja.
Kwa pamoja. Mm.
It's the 50-50 thing.
Mm.
Tena mimi naweza kusema kufanya kazi na Mungu ina require energy nyingi ya mwanadamu kuliko ya Mungu.
Mm.
Sawa? Kitu ambacho ndio inawawia wanadamu.
Mhm.
Ndio maana kufanya mambo mengi sahihi ni ngumu sana kuliko kufanya vitu wrong.
Mm. Yes.
Na watu kwa nini waga hawaoni vitu sahihi, wanaona vitu wrong? Ni kwa sababu hii hii pia.
Mm. Mm.
Kama ambavyo shetani anajaribu kuwafanya watu wasiwe karibu na positivity, wawe karibu na negativity, hivyo hivyo anawafanya watu kuona zaidi negativity kuliko positivity.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anawapush watu ku give out negativity na anawapush watu kuona negativity.
Mm.
Unaweza ukaelewa the cards he is trying to play ni kuoppress positivity kwa kutoka kwenye engo zote.
Yes.
Kwa hiyo speaking of my relationship with my wonderful woman,
Mm.
we are facing that. Mimi ni mfanyabiashara.
Mm.
As I said, nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni fulani alafu nikaanza mwenyewe.
Yeah.
Unaona? It needed a woman who would see beyond reality to be with me.
Mhm. Mm.
Alafu mimi nimekwambia nilikuwa najua huyo mwanamke hayupo.
Mm.
Ndio maana wakati hata Lona wenyewe wananiuliza, nikamwambia sikizeni, give me 5 other years. Kwa sababu I knew I had to find a woman who would see things. Kwa I knew I had time to put things in hand.
Mm.
Ndipo mtu avione, then perhaps I would get a person. I didn't think I would get a person who would see beyond what is seen.
Mm.
Umenielewa? Mungu amembariki sana mchumba wangu, anafanya kazi nzuri, she is a CPA holder, she has her respect kwenye kona ya career.
Mm. Mm.
And I truly honor her and God for that.
Mm.
Sasa people ni kama nilivyokueleza, wanaona hiki hapa. Umenielewa?
Yeah.
Mimi nakwambia ukimuuliza Lona nani ana uwezo kuliko mwenzie hapa, utamuuliza, mimi sitoi jibu, utamuuliza hili swali.
Mm. Mm.
Alafu you will be shocked kwa jibu lake.
Okay.
Sawa eh?
Mm.
But it's not what people see.
Mm.
People are trained to see what is visible. Now you can't blame them for that.
Mm. Mm.
Perhaps hata mimi ningekuwa, unajua, perhaps unajua hata sisi hapa ukute kuna situation huwa tunaziona kwa watu. Ndio maana mimi kwa watu wengi naongea nao na kuwafundisha, I say don't judge. It's better to stay quiet.
Mm. Yeah.
Kwa sababu ni ngumu, kuna baadhi ya situations ni ngumu kutoa positivity kwa sababu ya kinachoonekana.
Mm.
Yaani unakuta kila fact inakugomea kuweka positivity.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ukikutana na situation kama hiyo, bora usiweke chochote kuliko kuweka negativity kwa sababu bado hujui.
Yeah. Mm.
Umenielewa?
Mhm.
And this is what I may advise people kwamba if you see stuffs kama hizi, unaona a relationship like mine with my wonderful woman, Mungu amenibariki, bora usiongee kuliko ukaongea.
Mm. Yeah.
Ni bora ukakaa kimya kwa sababu Lona anafanya kazi ni nzuri.
Mm.
Ana miaka kama 3 hivi kazini. Sawa?
Mm.
Wafanyakazi wananielewa.
Mm.
Hii miaka 3 haitoshi kabisa kumpa mtu maisha kwa salary, haitoshi.
Mm.
Yani that I can tell, wazazi wangu ni wafanyakazi. I saw their life.
Mm.
Mimi nimezaliwa nao hadi sasa hivi wako pale pale wanaishi na salaries.
Mm.
Na ni nzuri, sio mbaya, umenielewa?
Mhm. Mm.
Watu wengi kule nje wananielewa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mtu anapokuja kusema Lona leo ana uwezo, anaangalia nini? Watu wale wanaojua ndani sana, they can tell.
Mm.
They can tell hiki ambacho ninakiongea.
Yeah.
Nini najaribu kukieleza? Moja, silaumu kwa wale ambao wamekuwa wakituletea hizi challenge, wamekuwa wakileta huu mtazamo.
Mm. Mm.
You cannot blame them.
Mhm.
Sawa, kwa sababu hiyo ambayo nimejaribu kuieleza kwa kina kidogo hapo nyuma.
Yes.
Nimejaribu kuongea mambo ya kiroho kidogo, namna vitu vinakuwa vinatengenezwa huko nyuma.
Mm. Mm.
Lakini pia mbili, unajua huwezi kuzuia mti wenye matunda ndo unapigwa mawe, unajua.
Mhm. Yes.
Leo hii hata mimi ningekuwa na uwezo, Lona ndo angeambiwa amefuata kitu kwangu.
Mm.
For as long as this thing is right.
Yes.
Unajua?
Mhm.
Wote tungekuwa hatuna uwezo, watu wangesema tena hii nimekutana nayo.
Mm. Mm.
Watu wangesema kuna mtu kafuata nyota ya mwenzie. Hata utajiuliza nyota ya mtu, mtu kaijuaje? Yaani unanielewa?
Yeah.
People will always have something to say depending on the rightness of what you have.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na mimi binafsi nilikuwa nawaambia my girl kwamba I say I'm so happy niliweza kuona kwamba you are my woman na nika initiate mahusiano na wewe.
Mhm.
This is so right. Yani katika kitu kimewahi kuwa sahihi kwenye maisha yangu na maisha yako ni mahusiano yetu.
Mm. Mm.
Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia sinaona watu wanavyotupiga mawe because we were right.
Yeah.
Yani if we were wrong watu wangetusupport sana, kwa sababu watu wa kawaida hiyo watu wanasupport ujinga kuliko akili.
Mm. Sawa. Mm.
Na ukipima hayo yote utagundua yote yanasimama kwenye ule ule msimamo.
Yeah.
Adui ana push negativity kuliko positivity.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo hiyo challenge tunakutana nayo sana, lakini Mungu ametupa neema kubwa sana. Yaani Lona ndo anakuwa wa kwanza kuja kuniuliza, ananiambia eti kumbe mimi nina uwezo. Kwa hiyo unaweza ukawa umepata hela kwangu. Sasa mbona hizo hela zenyewe sikuoni nazo? Kama umepata hela kwangu, let's say umepata hela kwangu.
Mm. Mm.
Kwa bado sijaanza kukupa au wewe mbona bado una struggle kwenye kazi yako? Mbona bado unapambana kuona vitu vinaenda, unaona?
Yeah. Mm.
Kama umepata uwezo gani labda? Uwezo upi mwingine unasema mimi ninao? Au vipi? Yaani unaona? Kwa hiyo kwetu sisi it's a funny thing.
Mm.
Yaani kwetu sisi tunaona kama it's kakichekesho fulani tukaendelea pale.
Mm.
Unaona? Na hicho kitu namshukuru sana Mungu.
Mm. Mm.
Mwanzoni ilimsumbua sana mchumba wangu. Being honest.
Oh, yeah.
Ilimsumbua mchumba wangu kwenye hizi kona mbili.
Mm.
Moja, she has a very genuine heart.
Mm.
Kwa hiyo akawa anahisi amekuja kuniletea kashfa.
Mm, okay.
Kwa hiyo hicho kikawa kitu cha kwanza kinachomuumiza, mimi nakufanya jamii kuone hivi.
Mm. Mm.
Why are people saying this? Hicho ndio kitu kikubwa kinachomuumiza. Now you can understand ninavyokuambia I've just got a best woman.
Mhm.
She was worried, lakini not because of herself in the first place.
Yes. Mm.
Alikuwa worried ananiambia, da, naumia sana kuku nanio, kuku watu wanavyokuona kwenye hiyo platform.
Watu wanavyosema. Mm.
People don't know your value kwangu.
Mm.
Watu they don't see that. Watu wanadhani kama mimi ndo, yani watu wanadhani wewe ndo unapata faida, wakati basically mimi najua kabisa mimi ndo napata faida.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Watu ananiambia watu wanaweza kuwa wanaona mimi nafanya vitu lakini hawajui wewe una nafasi gani kwenye kunisaidia mimi kufanya hivyo vitu.
Mm. Mm.
They don't know kwamba perhaps I wouldn't have done anything kama usingekuwepo.
Mm.
Kwa hiyo waga namwambia tu mwanzoni kwa nilikuwa naambia, nikamwambia wewe si unajua lakini na wewe unaona.
Mm. Yeah.
That's enough for us.
Mm.
Watu leo wameona haya, kesho wataona matokeo mengine watasema kutokana na hayo matokeo, kesho kutwa wataona matokeo mengine watasema kutokana na matokeo.
Mwingine. Mhm.
Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunawaeleza, tunawaonesha watu kwamba sisi tumeamua and we are good.
Mm.
We don't need your concern.
Yeah.
Mahali tulipohitaji concern tulipopata. Nakumbuka by the time nimeanza mahusiano na Rona nilimfuata babangu wa kiroho.
Mm.
Alikuwa kuna sehemu inaitwa Gethsemane, you know the place.
Yeah, Gethsemane Garden.
Yeah.
Mm.
Ni mbali kidogo unajua.
Yes.
Lakini nilimfuata hadi kule nikamwambia, Dad, I only need your word. Yaani nahitaji neno lako moja tu.
Mm.
Kwa sababu he is my spiritual coach, Pastor Miamba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia, Dad, nina hii kitu na huyu dada. Please tell me if I can go on or not.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
And he was like, you have my blessing, son. From there,
Fish.
yani sijui nani ataongea nini yani ambacho sijajua.
Mm.
Anyway, Labda wache waendelee kuongea watajifunza, lakini kwa sasa mwanzoni hivi kama nilivyokuambia ilikuwa inatupa shida, lakini we trained ourselves.
Mm. Yeah. Mm.
Nilikuwa namtrain namwambia it's okay. Yani what matters ni wewe unaona nini kwangu. Unaona mimi inanisumbua?
Mhm. Mm-mm.
Ananiambia hapana. Sasa watu wanakuona hivi, nikamwambia achana na watu. We've got ourselves.
Yeah.
I've got you, you've got me and that's enough.
Mhm. Mhm.
Unaona? We've got God hapa katikati, tumemaliza yani. Nikawa namwambia tukiwa tumekosea sisi, we only have one place to be responsible at, ni kwa Mungu wetu.
Mm. Yeah.
Yani pale ndo tutakuwa responsible.
Yes.
Watu sijui wanaongea, they don't have any mbingu ya kutupeleka.
Mm. Sawa.
That's it.
Lona,
Karibu.
hapo hapo kwenye comment mimi ambazo nimezipitia na kuzisoma, bahati mbaya kumekuwa na platform kubwa kama 4 tofauti ambazo mlipostiwa postiwa.
Yes.
Yeah.
Yes, so all those platform kila moja ina comment zake 1000, 2000, 300, 500. Yes, so kule ndiko ambako ninasoma. Kuna moja ya comment ambayo ilikuwa inaonyesha like huyo dada tunamuombea sana kwa Mungu.
Yeah.
Tunamuombea Mungu kwa sababu hilo tabasamu liendelee kuwepo. Like one day wana wasiwasi kwamba kijana anaweza akasumbua pale katikati.
Kijana. Atasumbua.
Wewe hivyo vitu vyote vinavyoendelea kwenye mitandao, comments na nini, vinakufanya ujisikie, vinakupa unyonge, vinakupa huzuni, au kuna chochote ambacho unajisikia cha tofauti na hizi comments za namna hii? Wewe what do you see, unaona nini?
Kwangu mimi I can say this, yani kwamba watu wanachoongea ndo wanachokiona, yani ndio hicho ambacho wamejisikia kuongea.
Mhm.
Yani huwezi kumlazimisha mtu aongee kama wewe unavyokitaka.
Yes.
Alafu pia na mtazamo wa kwamba sio kila mtu ataongea sahihi kuhusu wewe.
Mhm.
Yani my man alinifundisha kwamba utegemee kwamba kila mtu ana asilimia yake ya ubinadamu.
Mm.
Out of everything ana asilimia yake ya ubinadamu. Yani hivyo ndivyo alivyo. Yani hakuna namna ambavyo, yani kuna kitu kitamtoka ambacho ndo yeye.
Mhm.
Kwa hiyo hata nikiona watu wangu wa karibu wanaenda against na mimi, as long as mimi moyo wangu, nani mchungaji wetu ambaye anatulea, ambaye ndo tunasikia sauti ya Mungu kutoka kwake, amesha approve na kutuambia okay, mnaweza mkaendelea na mna baraka zangu zote.
Mm. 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 Mhm.
Sasa wewe ambaye una roho gani ambaye unaweza kutuondoa kwenye hii track ambayo mtumishi wa Mungu ameconfirm kwamba ni sahihi?
Yes.
Sisi wenyewe ndani yetu, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba amani ya Kristo na iamue ndani yenu.
Niamua ndani yenu. Mm.
Yes.
Sisi amani ya Kristo imeshaamua ndani yetu. Wewe sasa ambaye una amani yako ya tofauti
Ndio uje utuambie.
ndo unakujaje sasa kutuamulia?
Mm.
Kwa yani ambacho mimi naweza kushauri watu ni kwamba kwenye maisha una nafasi ya kushauri, na sio kila ushauri una maana, na sio kila ushauri una namna ya watu kuupokea kama wewe ulivyotaka.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wewe sema unachokiona alafu leave it.
Mm. Yes.
Kwa mfano kama comment, sisi huwaga kusema kweli, tukishaona sasa tuko bored, tupitie comment. Na kusema kweli sio kwamba kuna muda tunakuaga bored, ni kwamba tunatumia nguvu na comment tuzisome, kwa sababu sisi tunaweza tukatoka hapa mpaka huko Gethsemane tunapiga tu story, yani inatoka hii inakuja hii inatoka hii.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo
Yaani si muda ni kama haututoshi hivi.
yani kuna muda mwingine unasema sasa ukate simu nilale na nikate simu nilale, lakini anaweza kama amekata simu amelala, yani anaelekea kula akakutana na kitu, yani hapo hapo akakupigia simu, sikiliza nikwambie, ngoja tumalizie ili kesho asubuhi tuanzie hapo.
Mm. Mm. Yes.
Lakini mnajikuta mna story nyingi yani ambazo kwa zile comment mnaweza mkawa tu kwenye namna fulani hivyo, okay, ngoja tuzipitie tuzijadili.
Mm. Yeah.
Ukija kuangalia mtu ambaye amecomment, humjui, hauna story naye, yani ameona ile video na ameamua kucomment hivyo, bando ni la kwake,
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
namna mtazamo wake ndo huo, siwezi kufanya chochote.
Yeah. Mhm.
Mimi nina mtazamo wangu, nina maisha yangu, nina Mungu ambaye ananiongoza.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hizi kelele, wanasemaga kelele za chura zimzuii tembo kuendelea na shughuli zake.
Okay.
Kwa hiyo Hazinisumbui kwa kweli, yani kama kuongea wamesha waliongea, wanaongea na wataendelea kuongea, kwa hiyo hata hazinisumbui.
Mm. Sawa. Kwenye comment huko huko nilipitia, kuna watu wakaa, kuna mabinti pale, oh, mimi Mungu kama ni tembo basi nipeleke huko mbugani. Huyu kasha find mtu wake anayempenda, Mungu kama mimi ni kiboko nipeleke huko mtoni, sijui baharini na vitu kama hivyo. So ninatamani kujua, how lucky do you feel? How lucky do you feel kwamba katika umri huu ulionao,
Okay.
katika kila kitu umepata mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako, umepata mtu ambaye bila shaka mabinti wengi walikuwa wakimtazama na wakitamani kuwa naye, umepata mtu ambaye you can share everything, life na kila kitu na yeye, umepata mtu ambaye you feel complete and perfect ukiwa naye.
Yeah. Yes.
How do you feel?
Such a blessing I can't tell. Yani, namshukuru sana Mungu kwa hiyo baraka na hiyo neema, kwa sababu sio kwamba mimi ndo mzuri sana ambao wote amewaona na nini. Muda mwingine ananiambia, Gafu, unajua wewe, unajua uko kama mwanaume nini? Yaani kuna muda alifanya mambo ya kiume ume yani. Lakini alikuwa na watu ambao ni wadada, ambao they behave like wadada hivyo, wana swag za kidada na kila kitu, lakini hakuona completion kwao. Kwa mimi naiona neema, naona Mungu ameamua kunipa zawadi. Kwa hiyo namwamini Mungu ambaye amenipa, ana uhakika naweza kuhandle hiyo baraka, na nina uhakika anazidi kunitrain jinsi ya kuhandle hiyo baraka ambayo ameiachilia kwangu. Kwa hiyo kusema kweli namshukuru Mungu na kumtukuza, kwa maana yeye ndo aliamua kwa majira haya mimi niwe na kicheko hiki. Kwa hiyo yani naweza kusema tu yani kama si Bwana mimi Lorna niseme leo.
Sawa. Elia. Baada ya kupostiwa tunaona social media mambo yamekuwa mengi. Vipi DM zimejaa?
Well, yeah, kiasi chake, kiasi chake, kiasi chake.
Mabinti kule. Neno moja kwa hao mabinti.
Oh, I have already made my choice, girls. Don't waste your time. I have my queen right here. Kwa hiyo booked, taken.
Okay. Oh. Hilo ni huba chukuchuku la kwake Lorna pamoja na Elia, ambapo by the way mwezi wa 5, yes,
Yeah, tarehe 9 mwezi wa 5.
Yeah.
tarehe 9 mwezi wa 5 tutakuwa ukumbini tumejaa shangwe, vifijo, nderemo, tukicheza mziki mzuri na kufurahia huba hili chukuchuku la wawili hawa ambao wameamua kufunga pingu za maisha na kuishi pamoja. Binti, kama ulivyosikia, hautakiwi kuwa na uchumba muda mrefu. Mwenzio aliambiwa wala hawajawa kwenye uchumba, wameenda moja kwa moja. Asante sana kwa uliokuwa nasi ukitazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Favi, shukrani sana.